Naam, mtazamaji, chaguzi ndogo tatu zinafanyika eneo la Bonde la Ufa Alhamisi, yani kesho. Kulingana na kalenda ya IEBC, wadi ya Poro kaunti ya Samburu na wadi ya Endo kaunti ya Elgeyo Marakwet zitafanya chaguzi za wawakilishi wadi, huku eneo bunge la Emurua Dikirr kaunti ya Narok likifanya uchaguzi mdogo wa ubunge. Mwanahabari wetu Bridget Ngana yuko huko Emurua Dikirr ambapo amemfuatilia shughuli hiyo na sasa tunaungana naye mubashara kwa taarifa zaidi. Bridget, hebu tueleze pengine maandalizi ya shughuli hiyo nzima yamefikia wapi sasa?
Na Mwakesho, asanti sana. Hapa Emurua Dikirr tumekaribishwa na mvua ambayo inanyesha na imebidi tujisitiri kwenye ukumbi huu, ambapo hapo kesho ukumbi huu utakuwa ni eneo ya kujumuisha kura ambazo zitapigwa katika chaguzi hii ndogo ambayo inatarajiwa kufanyika hapa eneo bunge la Emurua Dikirr. Tumeweza kutembea hapa na pale kujaribu kudadisi hali ilivyo, lakini kufikia sasa tunajua kuwa wagombea ambao wenye wako kinyang'anyiro cha kuwania ubunge huu wa eneo bunge hili ni watano, akiwemo mwanamke mmoja, na hii ni ishara kuwa wale walijitokeza ni wengi, lakini hoja kuu imekuwa pia kumekuwa na fununu kuwa kunaweza uwezekano wa kuwa na rabsha katika vituo vya kupiga kura kadha wa kadha, lakini tumeweza kuzungumza na wawakilishi kutoka IEBC na pia mkuu ama mshirikishi wa eneo hili la Bonde la Ufa Abdi Hassan aliweza kukariri kuwa usalama umeimarishwa kabambe na hakutakuwa na vurugu yoyote ambayo inatarajiwa hapa. Tuliweza kuzungumza na wananchi ambao wanasema kuwa wana matarajio yao yakiwa wanataka barabara za eneo bunge hili ziimarishwe. Nyingi ni matope, ni shamba, hasa msimu huu wa mvua kuna changamoto kuu kuhusiana na usafiri na eneo hili pia kilimo kimesheheni na pia kusafirishwa kwa bidhaa kutoka hapa kuelekea sokoni ni changamoto kuu. Kuna pia shida ama changamoto ya umeme ambayo wapiga kura wanatarajia kuwa mbunge ambaye atachaguliwa hapo kesho atakuja kusuluhisha, kwani hata sasa wa kesho nikikuambia kuwa umeme ambao tunashuhudia hapa imewekwa jioni hii ya leo pia inaashiria ile changamoto ya wengi wa wakazi wa hapa wako kwa giza. Lakini hoja kuu ni wapiga kura wangapi wanatarajiwa kujitokeza hapo kesho. Ni wapiga kura kumradhi zaidi ya 44,000 na wote wanatarajiwa kujionyesha katika vituo za kupiga kura zaidi ya 90, na IEBC inasema shughuli hiyo itaanza kuanzia saa 12 asubuhi na kufungwa kwa vituo hivyo vya kupiga kura vitafungwa saa 11 jioni. Iwapo kutakuwa na ile itachelewa, pia wataweza kupatiana ruhusa kulingana na ile saa ambayo ilichelewa kufunguliwa. Lakini yote tisa, najua muda sina, lakini tutakuwa hapa kuwapasha ili mjue Emurua Dikirr imeamua vipi na ni nani atakaye fuata ama atavaa ile ataziba ile pengo iliyoachwa na mwenda zake Johana Ng'eno.
Naam, asante sana Bridget Ngana. Bila shaka mtazamaji ana uhakika kwamba taarifa hizo atazipata moja kwa moja kutoka runinga aipendayo ya papa hapa NTV.